Katika kuongelea magonjwa ya afya ya akili, sisi kama jamii la Kiislamu, ni jambo geni ama ni kitu limekuwepo? Nitawaambia kwa ukweli, kama rekodi za dunia zingewekwa straight, wanazuoni wa kwanza kuongelea magonjwa ya afya ya akili walikuwa wanazuoni wa Kiislamu karne ya 9. Wakati sisi tunaenda medical school tunaanza kusoma magonjwa ya afya ya akili kwa wanazuoni wa Kiingereza ambao wamekuja karne ya 19, 18. Lakini karne ya 9 kumekuwa na wanazuoni kama vile Ibn Zaid al-Balkhi. Kuna mwingine anaitwa Ibn Sina, wazungu wakampa jina Avicenna, ambao wameongelea magonjwa haya ya afya ya akili. Hospitali ya kwanza ya magonjwa ya afya ya akili imejengwa Iraq, ya pili imejengwa Cairo, na haijajengwa kwa kufichwa, imejengwa katikati ya masjid, yani ni kama compound, katikati ndio hospitali, kisha sasa masjid imezunguka hospitali kama hii. Na kila baada ya swala walikuwa ni wenye kuhimiza watu waende wakawatembelee wagonjwa hawa, waketi nao, wawafanyie ukarimu, wawapelekee kama ni matunda. Lakini sasa sisi Waislamu tumekuwa ni wenye kubadilisha kauli hii. Tunaona magonjwa ya afya ya akili ni mambo ya kigeni, ni mambo ya kizungu, lakini si ukweli. Sana sana utapata mgonjwa akiwa ni mwenye haswa ule ugonjwa tunaitwa kuchizi, tunakuwa ni wepesi wa kukimbilia kusema ni jini. Madawa ya kulevya ni mengi, lakini haswa huku Mombasa utapata uraibu ambao ni kama tumeukubali ni wetu, ni uraibu wa mirungi, kiasi cha kwamba Kenya nzima ukiwa mgeni katika mjitama wowote na hujui ni wapi utapata mirungi, kwanza tafuta msikiti. Kweli si kweli? Kisha uanze kutafuta na hapo, manake imefika mahali imejulikana mirungi ni kitu ambacho kinakubalika na Waislamu, lakini si kweli. Mirungi ni mihadarati na kada imesema ni mihadarati. Amerika ukipatikana nayo wafungwa kama vile utapatikana na heroin. Mbona huku tumeikubali? Mbona huku tunatuma vijana wetu waende wakatununulie? Hakuna vile utakataza yule kijana akishainukia kutumia mirungi kama pale nyumbani kukishafika jioni anaona haya, baba ameshatega pake, mama ameshatega pake. Vipi utamkataza kijana yule vipi? Watoto hawasomi kwa kusikiza, sana sana ni kwa kuiga. So lazima sisi kama watu wazima tuwe ni wenye mfano mwema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alkiram ajma'in wa ba'd. Ni furaha yetu wa Mandhry katika klasi hii ya motivational class kwa kusharifishwa leo kutembelewa na wageni ambao wamekuja kutuunga mkono katika haraka hii ya kuwamotivate vijana na jamii kwa jumla inayoendeshwa na chairman wetu Babu Ali. Wageni hawa ni wageni wakubwa sana waliotutembelea leo, ikiwa tumejiwa na dokta ambao mimi hata jina lake siwezi kulitaja kwa sababu mimi siku zote husema mimi ni mdogo, nikilitaja jina lake pengine nitaharibu. Babu ndo awezaye kumtaja peke yake. Naona hakuja peke yake, ankuja na team na wenzake hapa, amefuatana na wao. Unaitwa nani ndugu yangu? Roberts. Karibu sana bwana Roberts. Tumefurahi sana kutembelewa na ndugu yetu Patrick. Karibuni sana katika klasi yetu tunayoienzi kwa jina la Mandhry Motivational Class. Klasi hii ina more than 15 years, lakini imekuwa famous zaidi kwa siku mbili hizi, kwa miaka miwili hii au mitatu hii, Kwa sababu ya uchangamfu wa imamu wetu aliyoko hapa msikitini, Al-Imam Abu Shuraim, kwa channel yake ndo imeweza kujulikana kila mahali klasi kama hii. Kwa hiyo mimi nimesimama kama kuwatanguliza tu, lakini mwenye kuweza kuwakaribisha hakika hawa wageni wetu ni yeye mwenyewe chairman. Yeye ndiye awafungue rasmi wageni wetu waliokuja leo hapa, ndiye awakaribishe rasmi. Chairman, falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru mwanzo Mwenyezi Mungu kuweza kutujumuisha katika vikao hivi vya kheri, ambapo tuna mengi ambapo huwa tunasoma kwa wageni ambao wanakuja hapa na kujitolea wageni mbalimbali. Leo tuko na Dr. Rajab Saddam ambaye ana kituo chake kule Nyali, Chiromo Medical Clinic, Mental Clinic. Ni kituo cha pekee yake katika Coast ambacho chinadili na mental health, vijana ambao watu wazima ambao wanahitaji matibabu ya mbali kwa mbali ambayo yanadili na mental health. Kwa hivyo mimi sina jaza ya kumshukuru huyu bwana kwa kuwa mimi kumwambia sauti yangu ya kwanza akanambia, babu, mimi nitakuunga wewe hili jambo ambalo la kuwatoa, ku create awareness kwa jamii, basi you count me in, mimi niko na wewe. Mimi sija fadhila za kumshukuru bwana huyu, isipokuwa leo nafasi ni yake. Sina zaidi nitakayozungumza isipokuwa mimi napenda vijana tumuoneshe, na tena uzuri zaidi amekuja na timu yake, ametupa moyo mkubwa sana sisi. Tuwashukuru wageni ambao tayari mmeshakuwa introduce, karibuni katika kikao chetu hichi. Huenda siku nyingine pengine tukawakaribisha na nyinyi tukaangalia katika kila mmoja profession yake ni gani, akaja akatupa mawaidha pia. Kwa hivyo shukrani kwa attendance yenu. Dr. Rajab, mimi nitaka kitu kimoja tu nikuhakikishie sasa hivi msimamo wa vijana wetu, pengine uone what is their stand, stand yao iko wapi hawa vijana, halafu hayo uliokuja nayo utaunga na ule msimamo, manake tuna slogan yetu sisi, utawasikia itawalidi wapi, pengine itakupa kianzilizo katika ile slogan. Vijana, tuko tayari kumkaribisha huyu, ndio specific, ni mtu ambaye tulikuwa twamtaraji miaka mingi awe atakuja hapa katika klasi yetu. Siku zote we preach about drugs, mental health, vipi tusifike huko. Basi huyu naweza kusema it's never too late. Tunataka muonesha sisi stand yetu iko wapi vijana. Tuko tayari eh? Haya, kama kawaida yetu, mikono juu, nothing to feel shy of. Sitaki kurudia neno hili. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Haya, Dr. Rajab, tushakutayarisha ulichonacho cha mwaka mzima ukimwage leo hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli, mimi na wenzangu tumefika hapa kwa moyo mkunjufu, tumepokelewa vizuri. Babu tumeongea siku mingi, tumepanga kikao hiki kwa muda mrefu, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni leo ndio itakuwa siku, na twamshukuru kwa afya na kutuwezesha hata kuhitimisha siku hii. Nimefurahia kwanza kuona vijana wengi hapa, manake haya mazungumzo lazima tuyaanzie hapo kwa kizazi ambacho ni cha kesho. Manake kunavyo vizazi ambavyo tunaweza sema wakati wao kidogo umepita, lakini kwa kizazi ambacho kinakulia saizi tuko na nafasi mwafaka kwa kupanda mbegu ambazo zitakuwa ni za kheri. Mimi naitwa Rajab Saddam, ni daktari mtaalamu wa magonjwa ya afya ya akili, na kama vile babu amesema, mimi na wenzangu tumetoka hospitali inaitwa Chiromo Hospital Group ambayo iko sehemu za Nyali, ambayo ni hospitali ya private ambayo ina deal na magonjwa ya afya ya akili peke yake. Lakini hospitali hii haijakuwa eti ni ngeni nchini humu. Nairobi tunazo branch kadhaa, huku Mombasa ndio sasa twakaribia miaka miwili. Na kwa muda huu ambao tumefungua branch huku, kweli imekuwa ni jambo la kunyenyekea, naweza sema, kuhudumia umma, na kweli kuona kulikuwa na mahitaji ambayo kwa muda mrefu kuna watu ambao hawako wanapata usaidizi. Manake si ati hospitali haziko, lakini mahitaji ni mengi. Hata sisi kuwepo bado mahitaji ni mengi. Na natumai kufikia tamati ya kikao hiki tutaweza kubaliana kwamba kwanza itakuwa ni vizuri tufanye ile tunaita prevention, kuzuia hata magonjwa haya yasiwe ni yenye kuwa janga kwenye jamii. Na tukiongelea afya ya akili sana sana utapata watu wanadhania kwamba tunaongelea tu yule jamaa ambaye mtaani tunamjua kama chizi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini mimi ningependa kuambia kwamba hiyo si vile hali ilivyo. Magonjwa ya afya ya akili ni mengi. Yule ambaye ni chizi ni mmojawapo tu baadhi ya magonjwa zaidi ya 300 ambayo yanajumuishwa kama magonjwa ya afya ya akili. Na kidogo tu tukianza, vile nimesema nafurahia hapa kuna vijana. Manake magonjwa mengi ya afya ya akili yanaanza umri mdogo. Miaka 14 utapata dalili za kwanza za magonjwa haya huwa yashaanza kuonekana. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na elimu, mengi huenda bila kujulikana na kwa hivyo bila kutibiwa. Vijana hawa sana sana wanainukia wakijulikana kuwa ni watundu, wanainukia wakijulikana kuwa ni wakorofi. Kwa hivyo wanaenda katika njia ya punishment sana. Na kijana akishinda akichapwa kila wakati mtaani, amejulikana huyu ni sugu, ndivyo sasa kabisa anakita na tabia kama hiyo. Lakini ikiwa tutaona dalili hizi na mapema na tupate kujua huyu anahitaji usaidizi badala ya kuadhibiwa, tunaweza ziba ufa na mapema. Na utapata pia ile peak ama wakati ambapo ugonjwa huu ama magonjwa haya ya afya ya akili yanakuwa sasa ndio kabisa yanalipuka, ni sasa wakati tunasema teenage years, miaka ya 18, 25. Huyu ni kijana ambaye sasa anafaa ahitimu kidato cha 4, aingie chuo kikuu. Na pia sasa hapa ndio mitihani mingine yaingia, haswa ya mihadarati. Mtoto ambaye yuko na hatari ya kuwa na ugonjwa wa afya ya akili Yule yule pia ndio yuko na uwepesi wa kushawishika kutumia mihadarati. Wengi wa wale ambao wanatumia mihadarati utapata janga la kwanza lilikuwa ni ugonjwa wa afya ya akili ambalo halikugunduliwa, hivyo halikutibiwa, na katika hali ya kujaribu kujitibu actually, wengi wao wanatumia mihadarati. Na katika kuwapa mfano wa hili janga la afya ya akili iko vipi, kila wakati unapotembelea hospitali yoyote, kwa mfano hapa nimeona kuna Bomu ama tuseme Coast General, mgonjwa mmoja kati ya wanne yuko na ugonjwa wa afya ya akili ambalo halijagunduliwa na kwa hivyo halijawahi tibiwa. Tukija katika wagonjwa ambao wana magonjwa yale chronic illness kama vile ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa kisukari, wengi wao wako na magonjwa ya afya ya akili. Inapanda hadi I think 50%, lakini pia haijagunduliwa na haijatibiwa. Magonjwa haya ya kudumu ni yale ambayo yanadhalilisha nafsi kiwango cha kwamba pia juu ya kuwa na ugonjwa huu kama ni sukari, pia anakuwa ni mwenye kuzongwa na mawazo kwa mfano. Lakini magonjwa ya afya ya akili sio ati ndio mwisho wa maisha. Kunao watu wengi sana duniani ambao wamekuwa na magonjwa haya lakini wameendelea kufanya mambo mazuri. President wa Amerika kwa wakati mmoja, Abraham Lincoln, alikuwa na ugonjwa wa depression. Prime Minister wa Uingereza Winston Churchill alikuwa na ugonjwa tunaita bipolar mood. Kwa hivyo si upungufu mtu kuwa na ugonjwa huu ikiwa atapata matibabu. Maisha yake bado anaweza endelea na awe ni mtu wa kutajika na kuleta manufaa katika jamii. Kwa sisi ambao tuko kwa umma, ambao tunajijua tuko na afya, hatuna magonjwa yale chronic kama vile pressure, kama vile sukari, bado kila mwanadamu ana risk ya up to 20% kupatikana na ugonjwa wa afya ya akili kwa sababu tu ya kuwa mwanadamu. Manake maisha vile iko ni kwamba misukosuko ya duniani sisi wote twazipitia, na utapata ni kutokana na misukosuko hii ndio magonjwa mengi ya afya ya akili yanachibuka, na madhara yake huwa yamefanya hadi productivity ama mtu kuwa ni mwenye kujituma katika jamii inapungua sana. Kwa miaka mingi magonjwa ya kimwili ndio yamekuwa yanajulikana kama yenye kipaumbele ikifika upande wa disability, haswa kazini ama shuleni. Lakini hizi karne za siku hizi na haswa baada ya janga la COVID imekuja kugundulika kwamba magonjwa ya afya ya akili sasa ndio yanaenda kuchukua kipaumbele katika kudhalilisha uwezo wa watu kazini na pia shuleni kwa vijana wetu. Wakati tunaongelea afya ya akili ni nini? Kulingana na World Health Organization, utapata mwanadamu yoyote ambaye tunasema ako na ubora wa afya ni mwanadamu ambaye yuko na uwezo wa kutumikia jamii, wa kunufaisha yeye mwenyewe, familia na kuwa na ile tunaita positive contribution kwa jamii. Na hii ndio matumaini ya sisi wote ambao tunajaribu kutoka hapa nje kujaribu kueneza huu ujumbe, jinsi gani tunaweza hakikisha sisi kama jamii tuko na afya bora ya kimwili na pia ya kiakili. So wakati tunaongelea mental health ni tofauti na mental illness. Mental health ni actually afya ya akili, na afya hii ndio tunataka tukuze. Lakini kama vile nimeshaguzia, sisi sote tunapitia misukosuko, na hii misukosuko ndio huwa itachangia ima uathirike ama kama unajua jinsi ya ku approach haya majanga ambayo tunayo katika jamii, unaweza avoid kupata magonjwa ya afya ya akili. Stress ndio mmojawapo ya mambo ambayo inasumbua kila mtu. Kila nyumba inazo pressure zake.
Kila mwanadamu anazo presha zake. Kama ni kijana mdogo anazo presha zake. Wakati CBC imeanzishwa, kuna wagonjwa wengi nimeona babu, watoto ambao kwa sababu ya ile pressure, unakumbuka vile ilikuwa hata term zimeenda kufuatana, hawapati kupumzika. Tumepata kuona wagonjwa wengi ambao ni vijana wadogo miaka 10, 14 kwa sababu ya pressure ya shule. Kuna wengi ambao ikifika wakati karibu mitihani, na tunajua pressure kutoka kwa wazazi, kutoka kwa walimu, kuperform, imefanya vijana wengi wakawa ni wenye kupata janga moja au lingine. Na saa zingine katika hali ya kujaribu kujituliza, unapata labda mtu amepatwa na wasiwasi mwingi sana, ndio anakimbilia mihadarati kujaribu kutuliza nafsi yake. Anajaribu kujitibu lakini kwa njia ambayo si sahihi. Tukiongelea magonjwa ya afya ya akili, yanaathiri sehemu tatu muhimu ya mwanadamu. Sehemu ya kwanza ni hisia zetu. Unapata mtu anakuwa ni mwepesi wa kukasirika. Unapata mtu anakuwa ni mwenye kusahau. Unapata mtu anakuwa ni mwenye kujitenga na watu, manake kidogo ile uwepesi wa kutangamana na watu unakuwa ni wenye kupungua. Jambo lingine ambalo linaathirika ni mienendo, behavior. Mtu anabadilika. Kama alikuwa mtoto nadhifu ama alikuwa jirani nadhifu, unapata siku hizi hata usafi wake hauangalii. Kijana alikuwa ni mstaarabu pale mtaani, tunamjua ndio mwenye kutegemewa, sasa ameingilia mihadarati. Nini imefanya kijana huyu akabadilika tabia? Ni jambo ambalo linafaa tujiulize. Na fikra ndio jambo lingine ambalo linaathirika. Na fikra hapa ni kwa sababu ya hizi stress, unapata kuna watu wanaanza kuingiwa na fikra ambazo si za ukweli. Kuna watu kwa sababu ya stress, mtu anaanza kuwa na fikra hazipo kabisa. Na sana sana ndio wale mtaona labda ni chizi, anaongelea mambo ambayo anaweza kuwa ako hapa anasema yeye ndio mfalme wa Uingereza, alitutembelea, au sio? Anaweza kuwa yuko hapa anakuambia sasa yeye ndio president wa Kenya. Au saa zingine kwa sababu ya msongo wa mawazo, yule mtu ambaye ana huzuni sana, yani fikra zake zote ni negative. Anaona hakuna umuhimu wa maisha, anaona kila kitu hakina raha ndani yake. Na bahati mbaya hawa ndio wale pia sana sana wataanza kufikiria hata heri basi wasiwe hai. Na kweli ni kwamba tunao watu wengi katika jamii, na haswa kwa baba zangu, ndugu zangu, kuna wale tunajua sisi sote, I think huwa tunajua familia moja au nyingine ambalo kuna mtu tunajua ameaga kwa sababu ya kujitoa uhai. Na huwa inakuwa tu ni kwa sababu ya sisi sasa kuangalia baada ya tukio hilo, ndio sasa tunagundua kweli hapa kulikuwa na shida. Inafaa tujifunze kuona majanga haya na mapema, ili tusingoje hadi mtu amejaribu au hata amefanikiwa kuaga kwa kutumia njia ya kujitoa uhai, ndio sasa tunashtuka. Mtu kaa huyu huwa kulikuwa na red flags ambazo kama tungeziona na mapema tungekuwa ni wenye kumsaidia na mapema. Nini husababisha magonjwa ya afya ya akili? Ya kwanza kama vile nimesema ni stress. Hii stress inaathiri kila mtu, lakini si kila mtu anapata kuathirika kiwango sawa. Kuna wale watu ambao pia tutasema cha pili ni urithi au kizazi ambacho kina magonjwa ya afya ya akili. Kunazo familia tunajua babu alikuwa nayo, baba akawa nayo, kuna mjomba anayo. Ukiwa umetoka kwa familia kama hii ambayo ina kizazi ama tuseme DNA ya ugonjwa wa akili, wewe uko hatarini zaidi kuliko mtu ambaye ametoka katika familia ambayo haina hii genetic risk. Inamaanisha zaidi ya mtu mwingine yeyote, inafaa uwe mwenye kutunza afya yako vyema. Kingine ni utumizi wa madawa ya kulevya. Kuna watu ambao walikuwa sawa, labda kwa sababu ya ushawishi wa wenzao wakawa ni wenye kuanza kujaribu, ima ni sigara, mogoka, bangi, pombe, na baada ya muda Unapata si kila mtu anaweza stahimili madhara ya madawa haya kwa njia ya sawa. Kuna watu kweli tunawajua labda wamevuta ama wametumia vitu hivi miaka 10 na kwetu tunadhani wako sawa, lakini kuna mtu atajaribu na baada ya miezi miwili mitatu mambo yameenda mrama. Cha muhimu huwa tunasema tuhimizane, haina haja hata ya kujaribu ujue wewe uko upande gani. Cha muhimu ni tuhimizane, tujiepushe kabisa. Na kuna mambo mengine ambayo yataathiri mwanadamu ambayo si magonjwa ya afya ya akili. Tuseme tunaita mental health problems. Unazo shida kidogo ndio utakuwa na stress. Shida kidogo utakuwa na wasiwasi. Mambo biashara haiendi vizuri. Wasiwasi kidogo ni sawa, lakini inafaa tuwe na njia za kujituliza, njia za kujaribu kuavoid wasiwasi huu kuzidi unga hadi ilete maradhi ya afya ya akili. Na tutapata kuona hapo chini ni jinsi gani tunaweza jisaidia. Na ni mambo rahisi, ni mambo ambayo sisi wote tunaweza jaribu kuyafanya hata tukilinganisha na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janga hili la afya ya akili limekuwa likizidi hadi kufikia mwaka wa 2018 limepata kuunganishwa pamoja na magonjwa mengine makubwa yale tunaita non-communicable diseases. Ya kwanza pale ikiwa ni magonjwa ya moyo. Ya pili ikawa ni magonjwa yale ya kifua ambayo ni ya kudumu, tunaita chronic lung diseases. Ya tatu ikawa ni magonjwa ya saratani. Ya nne sukari, haswa ile type 2 diabetes ambayo inapata mtu akiwa mtu mzima. Ya tano sasa imekuja kujumuishwa ni magonjwa ya afya ya akili. So vile tu huwa tuko na awareness, kuna mwezi utasikia ni mwezi wa cardiac illness ama magonjwa ya afya ya akili. Kuna mwezi utasikia ni saratani, iwe ni prostate cancer November, I think mwezi huu ni cervical cancer. Awareness kaa hizo pia sisi sasa inafaa tuwe ni watu wenye kujumuisha kusambaza information kuhusu magonjwa ya afya ya akili. Manake unyanyapaa nao umezidi. Mtu yeyote akisikia mtu ni mgonjwa wa afya ya akili, sasa hapo kwanza familia haitaki watu wajue. Na hapo ndio huwa tunachelewa kupeleka wenzetu kupata matibabu. Mifano tu ya magonjwa ya afya ya akili ni kama vile msongo wa mawazo ama depression, wasiwasi kupindukia, ile tunaita anxiety. Kwa kizungu kunayo nyingine tunaita schizophrenia ambayo mtaani sasa ndio wanajua ni yule ambaye amechizi. Ushaona? Magonjwa ya mihadarati ni magonjwa ya afya ya akili. Kuna magonjwa yale yanapata mtu kwa sababu labda alipitia janga ambalo lilikuwa ni la kushtua kama ajali. Baada ya ajali hiyo, ama ndugu zetu wale wanafanya kazi na polisi au wanajeshi, wakati wametoka kule kazini, saa zingine yale mambo ambayo wanaona huko yanawaathiri kiakili. Inaitwa post traumatic stress. Na jinsi gani tutajua mwenzetu kidogo labda shida imeanza kuinukia? Huyu kijana pale mtaani, pale nyumbani, red flags zile tunasema, manake sisi kama jamii labda kuwa na ule uwezo kama wadaktari hatuna, lakini zile red flags hata ndio tujue huyu kijana, huyu mjomba, huyu shangazi, huyu mama, kidogo kuna jambo limeendelea hapa na labda anahitaji usaidizi. Zile red flags kuziangalia pale mtaani zitakuwa ni gani? Ya kwanza utaona ni mtu ambaye mood yake inakuwa ni ya kubadilika, uwepesi wa kutangamana na watu haupo, usafi unaweza didimia. Kama alikuwa ni mtu mchapakazi, unaanza kuona ni mtu ambaye kazi zake zinaanza kuharibika, unashangaa kunaenda nini hapa. Mabadiliko ya hamu ya chakula. Kuna wale kwa sababu ya msongo wa mawazo wanakuwa ni wenye kukula zaidi, na kuna wale ambao appetite kabisa inapotea. Kukitokea hii ni vizuri kuangalia. Mtu anakuwa ni mwepesi wa hasira, anakuwa ni mwenye kujitenga, Haya ni baadhi ya mambo ambayo inafaa tuangalie. Na madhara ya afya ya akili kwa watoto, ama tuseme tukiwa ni mzazi ambaye ana ugonjwa wa afya ya akili, kama ni baba, sana sana amani pale nyumbani kwa kila mtu inakuwa haipo. Kwa hivyo mtu mmoja akiwa na ugonjwa wa afya ya akili utapata ni jamii nzima inaathirika. Manake watoto ndio watapata kukaripiwa na huyu baba ambaye sasa amekuwa ni mwepesi wa hasira. Unaona, kama mama ndio mwenye kupata ugonjwa, unapata sasa ile jukumu ya kulea watoto vizuri kidogo imepotea. Ni jinsi gani tunaweza jaribu kupunguza maradhi haya? Ni jambo lepesi ambalo tunaita self care. Wakati tunapanda shuka zetu za kimaisha, ni lazima tuchukue muda kujitunza sisi wanadamu kama nafsi yako. Upate nafasi wewe kuitunza nafsi yako, ni ile kama kupeleka nafsi yako mwenyewe service. Na nafsi yako unaipeleka service aje? Ni mambo ambayo sisi wote twaweza fanya. Lala ya kutosha. Kwa hivyo haifai uwe unachana mirungi mpaka saa 8. Kweli si kweli? Uwe ni mwenye kufanya physical activity. Mara moja moja uwe ni mwenye kutembea, kucheza mpira, kula balanced diet. Si mambo haya ndio tumehimizwa. Upate kutangamana na jamii, tembelea jamaa na marafiki, lakini kwa uzuri. Vile tunahimizwa katika hadithi, tuwe ni wenye kutembelea wagonjwa. Inapata kukukumbusha na kukumbusha nafsi juu ya subra. Saa zingine hata wakati unatembelea mgonjwa unapata kujua kweli kuna mtu mwenye mtihani zaidi kuliko mimi, na inakupa subra zaidi. Tuwe ni wenye kutafuta nafasi ya kurudisha uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu katika kusoma Quran, kusikiza darsa, na saa zingine pia kutoa sadaka inasaidia katika kulegeza yale mazito ya nafsi. Na pia tunahimizwa tutafute mtu ambaye ni msiri, ambaye waweza kumzungumzia mazito yako bila wasiwasi. Manake wakati unazungumza pia unapata kufanya nafsi iwe nyepesi na hizi stress zinakuwa ni zenye kupungua. Ni mambo ambayo hayahitaji hela, kwa hivyo sisi wote tunaweza kuyafanya. Kweli si kweli? Na katika kuongelea magonjwa ya afya ya akili, sisi kama jamii la Kiislamu, ni jambo geni ama ni kitu limekuwepo? Nitawaambia kwa ukweli, kama rekodi za dunia zingewekwa straight, wanazuoni wa kwanza kuongelea magonjwa ya afya ya akili walikuwa wanazuoni wa Kiislamu karne ya 9. Wakati sisi tunaenda medical school tunaanza kusoma magonjwa ya afya ya akili kwa wanazuoni wa Kiingereza ambao wamekuja karne ya 19, 18. Lakini karne ya 9 kumekuwa na wanazuoni kama vile Ibn Zaid al-Balkhi, kuna mwingine anaitwa Ibn Sina, wazungu wakampa jina Avicenna, ambao wameongelea magonjwa haya ya afya ya akili. Hospitali ya kwanza ya magonjwa ya afya ya akili imejengwa Iraq, ya pili imejengwa Cairo, na haijajengwa kwa kufichwa, imejengwa katikati ya masjid, yani ni kama compound, katikati ndio hospitali, kisha sasa masjid imezunguka hospitali kama hii. Na kila baada ya swala walikuwa ni wenye kuhimiza watu waende wakawatembelee wagonjwa hawa, waketi nao, wawafanyie ukarimu, wawapelekee kama ni matunda. Lakini sasa sisi Waislamu tumekuwa ni wenye kubadilisha kauli hii. Tunaona magonjwa ya afya ya akili ni mambo ya kigeni, ni mambo ya kizungu, lakini si ukweli. Sana sana utapata mgonjwa akiwa ni mwenye haswa ule ugonjwa tunaitwa kuchizi, tunakuwa ni wepesi wa kukimbilia kusema ni jini. Na saa zingine kusema kweli kumechelewa wagonjwa wengi kupata matibabu kwa sababu ya kukwamilia hapo. Na mimi huwa nimehimiza katika kila kikao, Huwa hakuna hatari kufanya rukia na pia mgonjwa aende hospitali. Actually zikisaidiana na baadhi ya matibabu ambayo wanazuoni hawa wa karne ya 9 walitoa, rukia, hijama, katika kufanya ile aromatherapy, kufukiza, na pia matibabu ya kutumia herbs wakati huo. Siku hizi sasa tumefanikiwa, tunazo tembe. Na pia kupata kuzungumza na mtu ambaye anaweza kukusaidia na ushawishi ama yale mazito ambayo yanakukumba. Kwa sasa tutawaita psychologist kama mwenzangu hapa Patrick. Kidogo tukimalizia, tuguzie magonjwa ya uraibu. Madawa ya kulevya ni mengi, lakini haswa huku Mombasa utapata uraibu ambao ni kama tumeukubali ni wetu, ni uraibu wa mirungi, kiasi cha kwamba Kenya nzima ukiwa mgeni katika mjitama wowote na hujui ni wapi utapata mirungi, kwanza tafuta msikiti. Kweli si kweli? Kisha uanze kutafuta na hapo, manake imefika mahali imejulikana mirungi ni kitu ambacho kinakubalika na Waislamu, lakini si kweli. Mirungi ni mihadarati na kada imesema ni mihadarati. Amerika ukipatikana nayo wafungwa kama vile utapatikana na heroin. Mbona huku tumeikubali? Mbona huku tunatuma vijana wetu waende wakatununulie? Hakuna vile utakataza yule kijana akishainukia kutumia mirungi kama pale nyumbani kukishafika jioni anaona haya, baba ameshatega pake, mama ameshatega pake. Vipi utamkataza kijana yule vipi? Watoto hawasomi kwa kusikiza, sana sana ni kwa kuiga. So lazima sisi kama watu wazima tuwe ni wenye mfano mwema. Hiyo ndio suluhisho. Lakini tukisema ya kusema, lakini kisha tukishatoka hapo, wewe ndio wa kwanza sigara ndio hiyo, wewe ndio wa kwanza umeshapita pale pa mirungi, basi kazi ile tunafanya ni bure. Tuwe mfano mwema ili vizazi ambavyo vinakulia pia wapate kuiga mfano mwema. Na mtu utajuaje kwamba kweli hii mirungi ambayo natumia, hii sigara ambayo natumia, ugoro ambao natumia, kwamba hii ni shida, hii unga ambayo natumia? Ni dalili gani inaonyesha mtu kwamba kweli wewe ni mraibu? Kuna mambo kama 10. Ya kwanza ni kwamba unatumia mihadarati hii kwa muda mrefu na kiwango kikubwa kuliko vile ulikuwa umenuia. Ulisema haya sawa, acha nishike tawi mbili tatu, umejipata hapo saa 8 na ilikuwa 11 ukisema tawi mbili tatu. Ya pili, unapata shida sana kujaribu kukata kile kiwango ambacho unatumia. Imefika baada ya Ramadhani umejipa promises hapo, sasa mimi nitatumia tu kifurushi kimoja. Lakini wapi, bado huko kwa ya 10, 11 na hata labda waongeza. Wewe ni mraibu. Shaona? Inakuwa unatumia wakati wako mwingi sana kutafuta mihadarati haya, wakati wako mwingi sana kutumia mihadarati haya, na pia wakati mwingi sana ku recover kutoka na madhara ya mihadarati haya. Wewe ni mraibu. Ikiwa unakuwa na mvuto mkubwa sana wa kutaka kutumia hii mihadarati, kama wewe ile biological clock yako ishakwambia mimi ikifika saa 11 lazima nikuwe nimeanza. Sasa saa 11:30 imekupata mahali na dharura zake, umeshaanza kukasirika, mwili wapepesuka, hujui nini. Hiyo ni ile tunaita craving. Wewe ni mraibu. Ushaona? Ikiwa majukumu yako pale nyumbani, pale kazini, kama ni mwanafunzi pale shuleni, yanaanza kudidimia kwa sababu ya kutumia mihadarati. School fees hailipwi, pesa ya nyumbani haipo. Saa zingine hata sasa wewe ndio wauza vitu nyumbani ili upate pesa ya kununua mirungi. Wewe ni mraibu. Ikiwa unaendelea kutumia mihadarati haya japo ya kuona madhara yake vile imedhuru maisha yako, ima ni kazini, iwe ni shuleni, au uhusiano wako na yule wako wa karibu, labda familia ishavunjika, Ushakosana na ndugu na dada, kazini ushapewa warning letters kama 3, lakini bado waendelea kutumia. Wewe ni mraibu. Ikiwa utatumia mihadarati hii sehemu ambazo zinahatarisha maisha, wewe ni dereva lakini unasema sasa nachana ndio niweze kuwa alert, umehatarisha maisha yako na wengine. Ama nitumie bangi ndio sasa niwe alert, nitumie mihadarati ndio niwe alert kusoma. Hiyo ni dalili ya uraibu. Ikiwa unahitaji kiwango kikubwa zaidi, ikiwa tuseme ulianza na kifurushi kimoja au kama ni pombe chupa moja, imefika mahali lazima upate 4 5 ili ikufikishe tu pale ya kwanza ilikuwa inakufikisha ukianza, umeshakuwa mraibu. Na jambo lingine ni tunaita withdrawal, mtaani wanaita arosto. Ikiwa ukikosa kutumia, mwili unakuwa ni wenye kupata tabu, utadhani ni mgonjwa wa malaria. Wewe ni mraibu. Na hauhitaji kuwa na hizi vipenge zote 10. Ikiwa unaweza katika kuangalia kwenye kioo na ujipate waitimiza tu 2 kati ya hii list ya 10 ambazo nimepeana, tayari kuna shida. Usingoje lazima ati utiki hizi zote ndio sasa useme daktari alisema sasa hiyo ndio uraibu. Hapana. Na kwa sababu gani watu wanatumia miraa? Miraa ina chemical ambayo ni sawa na chemical inaitwa amphetamine, ambayo ni stimulant na inatumika kusisimua mwili. Na kweli siku za kwanza itakusisimua na ina manufaa yake kidogo, lakini sisi wote tunajua na tumeonywa kweli katika kutumia mihadarati hii kunayo manufaa kidogo, lakini madhara yake ni mengi kuliko manufaa. Kwa hivyo kujiepusha ndio bora. Utapata ni yenye kumpa mtu msisimko wa aina gani? Ya kwanza ni itampa mtu ile alertness ambayo anatafuta kweli, lakini tukumbuke kukosa usingizi kwa muda mrefu ina athari zake. Kwa siku za kwanza miraa itakufanya uwe ni mwenye kuwa mchangamfu na watu, lakini baada ya muda itakufanya wewe ndiwe umetenga watu kabisa, manake shughuli zako zote, hesabu zako zote ni kwa hivyo watu watachoka nawe, kwa sababu watu wanataka mambo ambayo yanainua jamii. Lakini ikiwa ukiamka hesabu zako zote, nitapata wapi miraa, nitatumia vipi, hatimaye utakuwa jamii inasonga inakuacha nyuma. Ikiwa unatumia mirungi kwa siku za kwanza, pia ile jazba au nguvu haswa ya kiume inaonekana ni yenye kuongezeka, lakini yule mtu ambaye anaitumia kwa muda mrefu inaleta haswa infertility ile sasa kabisa, ile kwanza nguvu za kuonana kimwili na mpenzi wako inakuwa hakuna na mkeo, na ikiwa unafaulu ile tunaita manii inakuwa hata haina mbegu ya kuweza kuzalisha, imeleta infertility. Kwa hivyo kizazi kingine kinakuwa kinaathirika, manake sasa tumeharibu mambo. Jambo lingine, inapunguza ile hisia ya kuchoka. Lakini ukiketi katika hisia hii, mwili wa mwanadamu Mwenyezi Mungu ameumba ili uwe ni wenye kutumika mchana na kupumzika. Lakini kuna wale wanatumika kazini mchana na bado wanataka wajipe shughuli ambazo si za muhimu usiku hadi saa 8, saa 9. Inafika mahali uchovu huu sasa kabisa ndio unaleta madhara kama vile ugonjwa wa roho. Manake pia mirungi inafanya roho inawe yenye kupiga haraka sana. Hii muscle eventually inachoka, kama tu vile spare za kitu yoyote ile ambayo inatumika, hata kwa mfano miguu, joints. Unaona vile tuendelea kutumia ndio tunapata ugonjwa wa arthritis. So ikiwa hii roho ya mwanadamu unafanya kila wakati iwe ni yenye kupiga haraka kuliko vile ilinuiwa, inakuweka katika athari ya kupata magonjwa ya roho na mapema zaidi. Na tukiongelea je madhari katika jamii na economy, pesa zote zimeenda kwa mirungi. Pale nyumbani kuna talaka nyingi zimetolewa kwa sababu ya mihadarati.
Wanaume sasa hawajukumiki tena. Bibi ndio ameachwa au ni mwenye kusimamisha familia. Yeye ndiye atajua riziki itatoka wapi, watu watakula nini, kutapangwa vipi pale nyumbani. Yote haya tunaweza epusha ikiwa tutakuwa ni wenye kujiepusha na mihadarati ili tuweze kuchannel nguvu zetu katika njia ya sawa. Na katika kumalizia, manake nadhani muda ndio huo. Mirungi ni kitu ambacho sisi wote tunajua, lakini ubishi ndio huko. Je, ni mihadarati au si mihadarati? Na hapo ndio hii debate itabidi iishie. Sisi wenyewe tujiulize, jambo ambalo linapoteza muda wako, jambo ambalo linadhuru afya yako, jambo ambalo linabadilisha fikra zako, jambo ambalo linadhuru kazi yako na manufaa yake ni machache kuliko madhara yake, ni mihadarati si mihadarati? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba nikaribishe haswa Patrick ambaye ni mwanasaikolojia. Jambo ambalo nilisahau ku mention kabla nimuite ni kwamba magonjwa ya afya ya akili yanatibiwa mara mbili. Ikiwa tutayapata na mapema, mgonjwa kama huyu hahitaji dawa, anahitaji kuonekana na mtaalamu wa kuzungumza tu, yule tunaita psychologist, anaenda through therapy, ikiwa tutayapata na mapema. Lakini wengi wanafika kuchelewa, ndio inabidi tuchanganye therapy na dawa. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha Patrick kidogo atuelezee therapy ni nini na mbona tuwe wepesi wa kukimbia hospitali kabla mambo hayajazidi unga.
Habari zenu nyote. Kwa majina naitwa Patrick, mwanasaikolojia kutoka Chiromo. Jambo la kwanza ambalo ningependa kutueleza, vile Daktari Rajab amesema, kuna tiba na kuna njia ambazo tunaweza pata usaidizi. Kwa hivyo tusiogope kutafuta nini? Usaidizi. Usaidizi ukitafuta mapema, tunapata suluhu kabla mambo hayajaenda wapi? Hayajaenda mrama. Kwa hivyo tutafute usaidizi mapema iwezekanavyo. Mimi kama mshauri tutaweza kuzungumza, tuweze kujiuliza maswali machache. Shida hii inatoka wapi? Sana sana kama ni shida ya uraibu, ni nini unatorokea? Kwa sababu kwa utafiti ambao tumefanya, watu ambao wanajihusisha na uraibu, kuna jambo fulani wanajaribu kufanya nini? Kutorokea. Na daktari ametueleza stress ni kitu ya kwanza ambao italeta shida za kiakili. Kwa hivyo ukikuja kwa mshauri, mtazungumza, na ni mazungumzo ambao ni ya kawaida tu. Unajua kuna wale ambao wanafikiria utawekwa kwenye kauchi ukae hapo tuanze kusoma akili. Ni mazungumzo tu. Na wakati unazungumza na mtu, ule uwepesi unakuja. Kwa hivyo mimi nitawahimiza sana sana vijana wadogo na wazee, tutafute nini? Ushauri. Na kwa wazee wenzangu na mababa zangu, haitakufanya uwe mwanamume duni ukitafuta ushauri. Kwa hivyo ni muhimu ukipata uko na uzito fulani, tafuta yule wa karibu, yule ambaye unamwamini, ambaye hatafanya nini, hatatoa siri yako kwa mtaa. Kwa sababu uoga kama huo ndio unafanya wazee wanafanya nini? Wanakwama na zile shida zao. Na kuna wale ambao wamehitimu katika ushauri na wako within Mombasa, wako hata karibu na sisi. Hata najua hapa ukikuja kwa babu atakuelekeza kwa mshauri. Kwa hivyo tusiogope kufanya nini? Kutafuta ushauri. Jambo la pili, Tunaweza jichunguza wenyewe tuweze kujua kama tuko na shida za afya za kiakili. Vile utaenda kwa daktari, kuna zile vipimo ambazo ataagiza. Tukiingia kwa hospitali, tuseme tumeingia pale Makadara, jambo la kwanza watafanya nini? Wataangalia pressure yako. Jambo la pili wataangalia nini? Wataangalia temperature. Jambo la tatu, kama wanakufanyia ile comprehensive check, wataangalia kilo. So nitawahimiza kuna kada ambazo zitapeanwa baadaye za kutuangalia afya zetu za kiakili. Kuna wale ambao wanaweza score juu sana kwa shida ya afya ya depression. Kuna wale ambao watakuwa na score ya juu sana kwa wasiwasi. Lakini wakati unafanya hii assessment haimaanishi uko na hilo shida. Ni mwelekeo tu ambao tunatumia kama wauguzi kuweza kujua ni shida gani ambao daktari atafanya nini, atazingatia kwa undani. Kwa hivyo hizo kadi ambao umepewa, kuna ka QR code ambao kuna assessments ambazo tutaweza kufanya baadaye, ziko kama 6. Kuna ya depression, kuna ya anxiety, kuna ingine yenye daktari ameongelelea post traumatic stress kama umeshuhudia tukio fulani. Kuna ile ya kuangalia kama uko na uraibu. Kuna ile ambayo itaangalia chances zako za kujitoa uhai iko vipi. Kwa hivyo kwa kujichunguza wewe mwenyewe, jaribu uangalie, mimi kama mtu binafsi ninaweza kuwa na shida gani, na hii shida daktari anaweza nisaidia namna gani. Na kwenye hiyo kijikaratasi kuna namba ambao umepeanwa hapo, hiyo ya 0800 220 000. Hiyo namba ukiweza kupiga, kuna mshauri ambaye ataupokea, na hiyo namba ni 24 hours na hautatozwa malipo yoyote. So utapiga simu, kuna mwenye ataipokea, atakusikiza kwa kitu ambao tunaita psychological first aid. Kwa hivyo kama hauna ule wa karibu mwenye unaweza zungumza naye na unataka ile ushauri wa papo hapo ama wa dharura, piga hilo namba, kuna mtu atakusaidia, hautalipishwa chochote. Hata kama hauna credit kwa simu lako, hiyo namba itafanya nini? Itaenda through 24 hours. Na ukiona imeenda haijachukuliwa, atakupigia baada, in less than 24 hours utapigiwa simu uweze kupata nini? Usaidizi. Kwa hivyo mimi nitawahimiza ndugu zangu, tufanye nini? Tutafute ushauri. Haitakufanya ukuwe a weak man, no. Apparently you are a strong man when you look for help. Shukran.
So ile mwenzangu anasema sisi katika upande wa afya ya akili hatuna blood pressure machine, hatuna ile glucometer ya kupima sukari. Blood pressure machine yetu ni hiki hapa. Kwa wale wote ambao wana smartphone, ukiscan hii QR code itakupeleka kwa link ambayo itakupa hizo assessment 6. Ya kwanza ya msongo wa mawazo, ya pili ya wasiwasi, ya tatu ya uraibu, ya nne ya post traumatic stress, ya tano ni kama uko na risk ya kujitoa uhai, death by suicide. Na kuna nyingine ambayo inaitwa burnout. Burnout ni kitu ambacho kinaathiri mtu yoyote ambaye ni mpiga kazi pale kazini. Una assess mwenyewe ndio ujue hata pale kazini ni wakati gani inafaa nichukue leave, kwa sababu hii kazi labda ndio sasa inaanza kuleta shida pale nyumbani.
Waamka asubuhi hata hutaki kusikia stori za kuingia kazini. Wafika kazini hata customer huwahudumii na ile nidhamu inafaa. Inafaa ujiulize mbona. Kwa hivyo ukipata nafasi pitia hizo QR code at the comfort of your home. Ni kitu ambacho pia unaweza sambaza ofisini popote pale. Hata ile link ikishafika kwa simu waweza zisambaza kwa WhatsApp group zote unazo. Hai expire, ni kitu waweza nufaisha watu wale ambao hawakuwafikiwa kuwa hapa leo. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama natukua nafasi hino kuwashukuru wa madaktari waliokuja hapa leo. Yale ambayo tumepata.
Kuna mwenzao huwa hata kama ungempa angesalimia.
Okay, basi. Sawa sawa, pia naona dokta na mwenzetu hatujazungumza, maybe he have a few words, eh? Kama utawa mkuu tu pengine. Okay.
Salimia tu, salimia. Ile sauti yako tusikie. Karibu sana.
Habari zenu. Nimeshukuru wenzangu wameongea. Unajua wanasema ukizidisha maji, wanasema maji kwa unga ama maji kwa inaharibu mchuzi. So mi kwanza kenye nimefurahi sana ni kwa vijana. Nimeona the motto mmekuwa nayo na ni mzuri sana. Kenye unasema amini kwa roho yako, na ukiamini utaenda mbali. Ukujijue kama mwenyewe kibinafsi. Unajua kwa maisha kuna vitu mingi tunapitia, lakini tunasema at the end of the day jijue na kila kitu wanasema everything has a positive and a negative, or anything taken in excess. Kitu chochote kitumika kupita kiwango kinakuwa nini? Kinakuwa na madhara. So tujijue na tukue sana sana, na naimiza pia sisi wadogo. Hata mzazi akiwa unamwona mzazi ni mkali aje, huyo ndo ako na nia mzuri kwa maisha yako. So tukue karibu nao, sawa, na mambo yatakuwa mazuri. Asanteni.
Nachukua nafasi hino kuwashukuru wageni wetu. Yale matarajio yetu ambayo mimi nilikuwa nataraji, naona they went beyond our expectation. Wamepita mpaka katika ile kutuelimisha, hatukutaraji hivi. Kwa hivyo leo tumeelimika pakubwa sana, kama vile alivyozungumza, sick not because you are weak but you want to become strong. Kwa hivyo wametu advise mambo mengi na mwishowe naona wametupa hizi kadi, basi we should go very deep kuona zitaleta natija gani kwetu. Na wametangulia kusema kwa kuwa kianzilizo katika yale matibabu yao ambapo wao wako kule Nyali, kianzilizi chake nafikiri ameshatangulia kuzungumza kama wataka advice, unakuwa wewe hakuna matibabu, hakuna malipo yoyote. Na huno ugonjwa nafikiri tulizungumza wiki iliyopita sisi katika klasi yetu ile nini, tulizungumza nini, jihadi nafsi, the battle within, tulizungumza kirefu sisi. Ni ugonjwa wewe swali na mtu lakini tayari mgonjwa. Leo ametangulia kuzungumza haya. Yule mwenzako hujijui wewe, tayari wazungumza na roho, unakwenda mpaka kaseti inamalizika, wewe bado waendelea tu kuzungumza, ambapo haya madhara leo wametupa njia na wametupa kielelezo tufanye nini maradhi haya, ambapo kama alivyotangulia kusema katika watu wanne basi watatu wao ni wagonjwa, mmoja tu ndio mzima. Kwa hivyo tutukulie very serious hawa watu wameacha mambo yao, wameacha shughuli zao, leo kuja kukaa na sisi. Sisi hatuna jaza ya kuwalipa isipokuwa sisi kuwaombea Mungu. Dr. Rajab, Mungu akujazie khairi.
Mungu awalipe katika nafasi yenu mulio sacrifice kuja kuwanufaisha jamii yetu, kuwanufaisha watoto wetu. Na mimi mmojawapo pia, I do counseling, mimi nimenufaika pakubwa sana. You have really added so much into what I have already, mimi kwa ambao najua tayari. Mimi nawashukuru na Mungu akipendelea, inshallah we'll call you again katika kikao kama hichi, tuwe tutaendeleza zaidi vijana wetu kuwatoa katika haya mihadharati na kuwapa ufununo mzuri zaidi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Wazee na washukuru sana vile kuhudhuria katika vikao kama hivi. Leo wamepata moyo sana akiona wazee wako na sisi hapa. Vijana vile vile ambapo mnajitolea, you want to create awareness to the community, mwataka leta mabadiliko. Hawa watu wanavutiwa, they see these clips, wakiona kama watu sisi tumeamka hapa, basi they are willing to join. Kila mmoja atataka kuja hapa. Wiki ijao tulikuwa na Meja Mohamed Saidi yule wa Kenya Navy, tulikuwa tayari aje naye hapa, lakini ametokelewa na dharura, anambia ipostpone tarehe yangu, lakini na yeye tayari anataka kuja hapa, na wengine na wengine, there are many on the list, kwa sababu ya mwamko wetu sisi hapa Old Town. Mungu atubariki sote inshallah. Jazakumullah khair. Allahumma salli.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.